Babu zetu zamani walisema mwenye kijungu mekoni haachi kupiapia. Yaani yule ambaye ameweka kijungu kwenye jiko haachi kuchochea chochea kuni kusudi aivishe. Ndio wakasema mwenye kijungu mekoni haachi kupiapia. Mtu akiwa na jambo lake ameliamini sana mtu yule, na anakwenda kwa matumaini, hatulii tulii, mtu yule atajishughulisha. Mwenye kijungu mekoni haachi kupiapia. Sasa kwa nini wewe unataka kukata tamaa, unaacha kupiapia? Hivyo hivyo taratibu taratibu, mwanamkembe utaivisha, endelea. Ehe, wazee wetu wakasema mwenye kijungu mekoni haachi kupiapia. Kwa hiyo methali hii hupigiwa yule mtu ambaye anaweza kuwa ana legalega katika kile kitu alichokiamini kwanza, ameanza kupoteza nguvu, haendelei tena na yale mambo mazuri ambayo alikuwa anayafanya awali, basi atapigiwa methali hii, mwenye kijungu mekoni haachi kupiapia. Lakini pia ndugu Mswahili, tazama bahari ya Hindi hii inanipiga pambaja papatu papatu, mwenda kwanza hateki maji machafu. Ehe, sijui kama unanielewa, kama umewahi kuteka maji kisimani, ukidamka na kuramka, Waswahili wanasema mwenda kwanza hateki maji machafu. Pia tunasisitizwa kuongeza mbio katika yale ambayo tunayafanya fanya au tunayafanya, na pia kutia jitihada zaidi. Mweka kijungu mekoni haachi kupiapia. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu Wakatabahu Fakira, nayuka huku nikiwoseka kiwendo wazimu. Naam.